Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete amefunguka mengine mapya tuliyokuwa hatujui kuhusiana na yeye na Yusuf Manji. Kabla sijakupa taarifa hii, nikukumbushe wewe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Juni 30, 2024, taarifa za kifo cha Yusuf Manji zilitangazwa huku mtoto wake Mahbub Manji akithibitisha baba yake kufariki akiwa kule nchini Marekani, ambapo siku moja mbeleni Manji alizikwa huko huko Marekani. Yusuf Manji alikuwa mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania, lakini vile vile aliwahi kuwa mwenyekiti na mdhamini wa timu ya mpira wa miguu ya Yanga. Tarehe 7 Julai 2024, familia ya Yusuf Manji iliandaa dua maalum ya kumwombea Yusuf Manji katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo watu mbalimbali walifika kushiriki dua hiyo iliyokuwa na lengo la kumwombea Manji apumzishwe sehemu salama. Baadhi ya watu waliofika katika dua hiyo alikuwepo Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo naye alipata nafasi ya kusema neno, akaeleza mengi ambayo watu walikuwa hawayafahamu. Kikwete alieleza kwamba yeye na babake Manji ndio walikuwa marafiki toka muda mrefu, na mpaka babake Manji mauti anamkuta, Kikwete alikuwa akiwasiliana naye,
Baba yake Mahbub Manji ndiye alikuwa rafiki yangu.
na hata babake alipopata maradhi ya saratani ya ngozi alimwambia kwamba huenda hii ndo mara yangu ya mwisho kuonana.
Baadaye nilipokuwa waziri tumeendelea kuwa marafiki. Yeye akaamua kuhamia Marekani, Orlando, Florida. Kwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anakuja New York, kwa tunapiga story tu za kawaida. Baadaye nilipokuwa rais pia alikuwa anakuja. Kwanza mwaka mmoja kabla aliniambia, unajua rafiki yangu, mimi na tatizo la saratani. Alipata kansa ya ngozi. Baadaye akaniambia, unajua safari nilipokuja kuona, nadhani itakuwa mara yangu ya mwisho wewe na mimi tena kuonana. Madaktari wameniambia kansa yangu sasa imefika hatima ya juu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ya maprofesa hawa kama Janabi wanasema ni terminal. Ni terminal case. Nikamwambia wewe bwana, kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Akasema sawa, najua Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, lakini nimeugua kwa muda mrefu na madaktari wanaoniangalia wamesema kwamba sasa bwana ni kipindi cha kujiandaa, kukabidhi, kurithisha, kueleza vizuri, na kwa ndio kitu ninachokifanya sasa.
Lakini babake na Manji aliamua kumwachia Kikwete mtoto Yusuf Manji ili amlee kama mwanaye na kumsaidia kwenye mambo mbalimbali, ambapo Kikwete aliachiwa Yusuf Manji na mzee Mahbub Manji akiwa tayari ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akaniambia, na wewe rafiki yangu, ombi langu moja tu kwako, na kuachia mwanangu Yusuf mlee. Nikamwambia kama ndio mapenzi yako, itakapotokea tamlea. Kwa hiyo baada ya kufariki rafiki yangu Mebu mwaka 2007 nadhani, basi Yusuf alikuwa kama mwanangu.
Kikwete aliendelea kueleza kuwa alikubali ombi la baba Manji la kumlea Yusuf Manji, na baada ya baba kufariki aliendelea kumlea mtoto huyo kwa kila kitu, kwenye shida na raha. Lakini vile vile Kikwete ndiyo sababu haswa ya Yusuf Manji kuingia kwenye siasa na kugombea udiwani kule Gongo la Mboto. Lakini vile vile inadaiwa kwamba Kikwete pia ndiyo sababu za Manji kuingia kushabikia timu ya Yanga na kuwa mwenyekiti, lakini pia mfadhili wa timu hiyo, kwani Kikwete ni mwanachama wa Yanga toka muda mrefu. Hivyo Kikwete unaweza kusema kwamba ni baba mlezi ama baba wa sirini wa Yusuf Manji ambaye watu wengi walikuwa hawafahamu.
Kwa hiyo ndio imekuwa uhusiano wetu mimi na Yusuf. Akiwa mambo yamemtatiza ananipigia simu. Babangu alisema wewe ndio baba yangu sasa. Nikamwambia sawa.
Naweza kumshauri, naweza kumsaidia, nilikuwa naweza kumsaidia. Kuna vipindi amepita changamoto nyingi, amepita vipindi vigumu, amepita misukosuko mingi mikubwa. Katika kipindi chote kile mimi nilikuwa najitahidi sana kumliwaza, kumwambia yatapita, usifanye tu mambo ya ajabu, lakini nasema lakini wananionea sana. Nikamwambia hata kama amekuonea ama ni la haki, wewe tulia tu. Kwa hiyo kwa kweli ndio uhusiano wangu.
Hayo ni maneno ya mstaafu Kikwete akitueleza kumbe alikuwa mlezi wa Manji. Sisi Yetu News tumeona ni sahihi kukuletea wewe hili ili mtazamaji na mfuatiliaji wetu uweze kujua. Niachie komenti yoyote hapo chini kama ni ya kumpongeza Mheshimiwa Kikwete, lakini kama pia ni ya kutoa pole kwa familia ya Manji. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zifuatazo.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.